Na ndugu mtazamaji, popote pale ulipo, mimi ni Mfasto the King, ripota wako kutoka Sweden, Gothenburg. Siku ya leo ya Alhamisi ya tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka 2024 tumepata taarifa ya masikitiko kutoka nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwa kuna ajali imetokea ya meli ndani ya mto wa Kivu iliyokuwa ikitokea jiji liitwalo Minova kuelekea Goma leo asubuhi majira ya saa 4. Chanzo cha ajali ya meli kinaelezwa na watu waliokuwa sehemu ya tukio kuwa meli hiyo ilibeba mizigo na watu wanaokadiriwa 278 ambao ni zaidi ya idadi inayotakiwa kupanda kwenye meli hiyo, hivyo kupelekea uzito uliopindukia na kusababisha ajali. Boti za uokoaji na mitumbwi ya watu binafsi walijaribu kuelekea sehemu ya tukio na kunusuru uhai wa baadhi ya watu, ila idadi ya watu waliopoteza uhai bado haijafahamika mpaka sasa. Inakadiriwa kuwa watu waliopoteza uhai ni kati ya 50 mpaka 78.
Nitayainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu Baba utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana mbingu na nchi zake. Asiuache mguu wako usogezwe. Atasinzia, atalala, yeye mlinzi wangu. Atanilinda mabaya yote na nafsi yangu.
Angalia mtu wangu alienda voyage depo siku ya pili. Amerudia leo, tunasikia bato yenye alikiendana na nitasenjo vile bato shayala mai. Niombe Mungu nione kando afika. Ninafika tena na kia mchunga, nafika pase bato imeshazama. Sasa na kwa tisa ya tu kama nisha kufa naye wala kwa nishaokolewa, Mungu walokolewa.
Atanilinda mabaya yote na nafsi yangu. Maisha haya
Alors mwisho tukaona bateau inakuya ikapengama na inakaribia déjà mukituku. Kapitene kutafuta fanya manœuvre njo ikamushinda mukazaruba. Après pale tukaona bateau inaanza shuka polepole, inaanza shuka polepole, walikuwa kunani yulu ku étage yulu bakaanza.
La mwisho kabisa nitoe shukrani za dhati kuwa pamoja nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili wa kwanza kupata taarifa za hapa na pale. Mimi ni ripota wako Mfasto the King kutoka Sweden, Gothenburg.